Karibu sana katika Chapa za Leo, tuweze kupitia magazeti ya leo kuangalia habari kubwa ambazo zimeandikwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tuweze kuangalia habari ambazo zimepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa ikiwa nasomeka gubu la familia lilivyozua mauaji, mwanamke ashikiliwa kwa tuhuma za kuua mtoto wa kambo, ajaribu kuua wanaye wawili maututi akidaiwa kunywa sumu. Ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi.
Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikieleza NEC yajibu vikwazo vya Marekani, ikieleza hivyo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi.
Zaidi katika ukurasa wa 5, safi sana. TBS yaja kivingine ukaguzi wa magari.
Ikiendelea na kueleza hapo kuhusiana na mawakala kwa undani zaidi, ikielezea katika ukurasa wa 3, lakini kuna bei hapo ikiwa ni 350,000 ama 350,000, ikiwa ni kiasi cha fedha kilichokuwa kikilipwa na waagizaji wa magari kwa ajili ya ukaguzi nje ya nchi, ambapo kwa sasa watatakiwa kulipia TBS kufanya kazi hiyo hapa hapa nchini.
Naam, mbinu za kuepusha maradhi ya saratani pamoja na kisukari ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana katika chapa ya Mwananchi ya siku hii ya leo. Nyingine ikiwa inasomeka
Katika ukurasa wa 27 ikiwa ni habari ya kimataifa ikieleza Biden aandika historia mpya Marekani, Trump amkwepa.
Ndio habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Tuangalie gazeti lingine sasa, tuone ni yapi ambayo yameandikwa. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ikiwa nasomeka utata mzito waigubika kifo cha mwanafunzi, mama yake adaiwa kutaka kujiua kwa sumu, wadogo zake waibuliwa kwenye dimbwi la maji ya mvua. Habari ambayo pia tumeiona, ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, na sasa ni habari kubwa katika gazeti la Nipashe kuhusu mama aliyetaka kujiua lakini akiwapa sumu watoto ambao sasa akiwadumbukiza watoto wengine kwenye dimbwi la maji ya mvua ambao baadaye wameibuliwa, habari ambayo pia ilikuwepo katika taarifa zetu za habari.
Habari nyingine katika gazeti la Nipashe ikieleza korona ilivyoibua ukiukwaji wa mtaala wa elimu shuleni katika kurasa za ndani gazeti la Nipashe ukurasa wa 4 ikieleza hivyo.
Ukurasa wa 3, ukaguzi magari kutoka nje kufanyika hapa nchini, miongoni mwa vitu ambavyo utavipata pia katika gazeti la Nipashe. Sababu JPM kupewa tuzo Kiswahili, hizi hapa zimeorodheshwa pia katika gazeti la Nipashe. Umeona hiyo nishani ama hiyo tuzo ambayo amepewa Rais John Pombe Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mchango wake katika kukuza lugha ya Kiswahili. Basi sababu ambazo zimesababisha apewe tuzo hiyo utaweza kuzipata pia, zimeorodheshwa ama zimeelezewa vizuri katika gazeti la Nipashe.
Ikiwa ni ndani pamoja na nje ya nchi. Katika ukurasa mwingine inaeleza ajichoma moto hadi kufa kwa wivu wa mapenzi, ikiwa ni habari nyingine inaelezwa katika gazeti la Nipashe.
Wivu wa mapenzi umekuwa changamoto sana Hilda, eh? Wivu wa mapenzi umekuwa shida. Naona ukiangalia taarifa nyingi pia, yani haiwezi kapita siku mbili kwenye hivi vyombo vya habari hususan magazeti bila kuona taarifa ambayo inaripotiwa kuhusiana na visa vya kujitoa uhai pengine ama kufanya kitu ambacho ni ukatili dhidi yako mwenyewe, dhidi ya mtu mwingine, ambavyo vinasababishwa na wivu wa mapenzi. Kwa hiyo inaonekana ni changamoto ambayo ipo kwenye jamii na ni kubwa.
Na pia ipo haja ya kuiangalia kwa kina namna ambavyo wanajamii ama watu wa karibu pia wanaweza wakasaidia.
Nafikiri pia tiba yake ni ya kisaikolojia. Unajua kitu ambacho pia tunakiona ni kwamba kwenye jamii hakuna ule utamaduni wa kuwa na wanasaikolojia ama kuwatumia pia wanasaikolojia. Ukienda kwenye vyuo na kwenye shule mbalimbali kuna taaluma za saikolojia ambazo zinatolewa na wataalamu wanazalishwa.
Na wataalamu hao wapo kama ulivyoeleza na umeeleza pia, yani utamaduni wa wale watu kuwatumia sasa ama mtu kufahamu kwamba labda ana tatizo alafu sasa kwenda kutafuta msaada kwa mwanasaikolojia, unaonekana utamaduni huo haupo kwa kiasi kikubwa.
Na sio Sio lazima awe mwanasaikolojia kitaaluma. Anaweza akawa ni mtu ambaye awe ni kiongozi wa dini, anaweza akatumika kusuluhisha mambo, ama mtu ambaye unaamini pengine anaweza akawa ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba yani haya mambo yazungumzwe kuliko kuchukua maamuzi kama haya. Katika gazeti la Uhuru kubwa ni hapa kazi tu. Hapa kazi tu, Uhuru ikiwa imeandika hivyo, ni kusomee vizuri. Rais Dr. Magufuli aonesha kwa vitendo thamani ya kazi akikamua ng'ombe wa maziwa. Unaona ile clip
Video ikimwonyesha rais anakamua ng'ombe.
Ile kazi hata mimi nimeifanya sana hii. Kwa sisi ambao tumekufuga fuga kidogo. Kuna lakini kitu ambacho nimekiona pia yule ng'ombe kama alijua kwamba hapa nakamuliwa na mkuu wa nchi Kwa hiyo akatulia.
na rais.
Wakati mwingine sasa ukiwa unakamua, ikiwa ni wewe mtu mwingine tu, sisi watu wengine tu,
anaweza ukapigwa teke alafu ukasogea pembeni kidogo.
Lakini naona pia fungwa kidogo
au akakupa shida.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinaonyeshwa kwa vitendo hivyo bwana. Rais anakamua ng'ombe pale. Wasomi wananchi wakunwa baadhi wakumbukia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua kuwa nchi akifanya kitu kama hichi ambacho wananchi wengine wa kawaida ambao pia tunafanya, inatupa kumbe hata rais anafanya kitu ambacho na sisi pia tunafanya. Kwa hiyo tunajisikia kwamba ni sehemu, yani tunamuona kama ni sehemu ya wananchi ama ni sehemu ya jamii. Na ni tukio ambalo linasisimua, ni tukio la aina yake. Wanasema inatukumbusha enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alikuwa anafanya vitu ambavyo wananchi wa kawaida, kwa mfano akienda sehemu kama kuna kitu, kuna huduma inatolewa, kama kuna foleni, na yeye anakaa kwenye foleni, anapanga foleni pale. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira kama hayo. Habari nyingine ikiwa inasomeka nguvu zaidi kuelekezwa kilimo cha mkonge.
Biden ala kiapo cha urais huko Marekani, ikiwa ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru, lakini habari nyingine ikieleza atiwa mbaroni kwa tuhuma za kumuua binti wa mume wake. Kutoka gazeti la Uhuru sasa tuangalie gazeti la Majira kwa siku ya leo, habari kuu ikiwa inaeleza wizara yapewa rungu kushughulikia narco, yatakiwa kuongeza idadi ya mifugo kwenye ranchi zake, vinginevyo maeneo ambayo hayaitumii wapewe wafugaji wengine kwa gharama nafuu.
Maendeleo kufanyika kwa kuzingatia mipango miji. Lakini nyingine, Deid ataja siri kushuka kwa elimu kule Mkalama.
Taasisi pia zahimizwa kuendelea kutumia Kiswahili.
Halmashauri zinazolima mkonge zatakiwa kuandaa miche, agizo ambalo pia amelitoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Taasisi zahimizwa kuendelea kutumia Kiswahili ambayo pia tumeiona Hilda ametuambia hapo, na tunahitimisha hivyo sasa chapa za leo, na hivi sasa tuangalie taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.